Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itaendelea kuunga mkono juhudi za muhimili wa mahakama zenye lengo la kuleta mageuzi makubwa katika miundombinu ya majengo ya mahakama. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa tamko hilo alipoweka jiwe la msingi la ujenzi wa mahakama ya mkoa wa Mjini Magharibi, ikiwa ni mwendelezo wa shamra shamra za miaka 61 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ameeleza serikali imefanikiwa kuleta mageuzi makubwa kwenye majengo ya mahakama kwa kutoa fedha za ndani kwa asilimia, jambo alilolielezea kuwa la kujivunia.
Wao walikuja na rai ya kwamba kwa nini tusiwaombe wafadhili au wahisani wetu wa maendeleo au washirika wa maendeleo ili kusaidia muhimili wa mahakama. Nikamwambia tufanye yote mawili, kwa sababu kwa uzoefu wangu ninajua tukianza kuzungumza na washirika wa maendeleo leo, hayo tunayotaka kuyafanya si kwamba hayatofanyika, lakini yatafanyika baada ya miaka 5. Nikasema ninakupa ahadi tutatumia fedha za serikali kuleta maboresho katika miundombinu ya mahakama zetu. Na kama walivyosema hapa, tumeanza kufanya hiyo kazi kwa spidi nzuri. Leo tuko hapa tunaliona hili jengo linafanana na mahakama ya mkoa. Kwa kweli hali ilikuwa ni ngumu. Kuna baadhi ya mahakama ukionyeshwa unasema oh, wanafanyaje kazi katika maeneo haya, kama ile ya Wete niliiona nikasikitika sana. Nikasema hapana, tutumie fedha zetu za ndani, lakini vile vile tutawaomba hawa wahisani watusaidie huko mbele ya safari. Zangu nashukuru kwamba leo tunazungumzia mahakama 7 kwa mpigo, na ndani yake kutakuwa kuna za mikoa, ndani yake kutakuwa kuna za wilaya, ndani yake kutakuwa kuna mahakama za kazi, ndani yake kutakuwa na mahakama za watoto. Haya yote ni mageuzi makubwa katika miundombinu, lakini vile vile katika zana za kufanyia kazi. Na mimi ninafurahi kusema kwamba hata utendaji wa watendaji wa mahakama umekuwa bora sana sasa. Hongereni sana. Kwa leo mimi nina maneno machache sana, na moja ninataka kuupongeza mhimili huu wa mahakama kwa kazi nzuri mnayoifanya. Kwa kweli Jaji Mkuu, ni kweli pale mwanzoni kabisa tulipoingia madarakani tulikutana na nikamwambia kwamba ningependa tufanye mageuzi makubwa upande wa mihimili yote serikalini, lakini na muhimili wa mahakama na muhimili ule mwingine wa baraza la wawakilishi. Tukakubaliana tufanye hivyo, na leo napenda niseme hadharani kwamba nimeridhika na mageuzi yanayofanyika katika muhimili wa mahakama.
Akizungumza kwenye hafla hiyo, Jaji Mkuu wa Zanzibar Hamis Ramadhan Shaban ameipongeza serikali ya awamu ya 8 kwa urahisi wa kupatikana fedha uliofanikisha mahakama kujenga jengo hilo kwa muda mfupi sana.
Mheshimiwa, tunakushukuru kwa kuiunga mkono mhimili huu wa mahakama kuhakikisha kwamba mhimili huu hauachi nyuma katika mabadiliko ya nchi hii. Mheshimiwa, tangu umeingia madarakani, upatikanaji wa fedha za kuendesha taasisi yetu hii umekuwa mzuri na wa kuridhisha sana. Mheshimiwa, miundo mbinu ya mahakama imeboreka kwa kiasi kikubwa sana. Miradi ya maendeleo, Mheshimiwa, tulikuwa tukisikia tu huko inapita katika taasisi nyingine, lakini kwa ujio wako tumepata miradi mingi sana. Mheshimiwa, asante sana kwa hili.
Naye mtendaji mkuu wa mahakama Kai Bashir Mabruk ameeleza mageuzi ya majengo yanayofanyika hivi sasa yana lengo la upatikanaji wa haki kwa wakati na kuondosha malalamiko kwa wananchi wanaofika mahakamani hapo kusikiliza kesi zao.
Mheshimiwa Rais, wakati serikali ya awamu ya 8 inaingia madarakani chini ya uongozi wako, ulitoa maelekezo mahususi kwa mahakama kama ulivyofanya kwa taasisi nyingine za serikali. Maelekezo hayo yalilenga kuongeza kasi ya mageuzi yanayoendelea ambayo yanalenga katika upatikanaji wa haki kwa wakati ili kupunguza manung'uniko kwa wananchi na wadau wengine wa mahakama. Mageuzi haya yalijikita katika maeneo Ya uimarishaji wa miundombinu ya majengo, matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, ushirikishwaji wa wadau wa mahakama, kujengea uwezo wa kiutendaji pamoja na upatikanaji wa nyenzo za kufanyia kazi.
Zena Said, ASAM Online TV.